Mwaka 2023 kama umeanza vibaya kwa nyota wa muziki hapa ndani ya Tanzania Diamond Platnumz mara baada ya kukutana na tuhuma za kuuziwa ama kutumia bidhaa feki, na hii imekuwa si jambo zuri sana kwa mtu mashuhuri kuonekana na kitu fake, yani inakuwa kama vile inakushushia CV. Sarafina, Diamond Platnumz amekutana na tuhuma za kutumia saa feki na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akijinadi sana kutumia vitu vya gharama, vitu original, and this time imekuja kwamba mwana kumbe anatumia saa feki, na hii ni kwa mujibu wa moja kati ya platform ambayo huwa inakagua ama kufuatilia saa ambazo wanavaa mastaa duniani.
Okay. Hii si mara ya kwanza kwa peji hii ya Fake Watch Booster kumwattack Diamond Platnumz.
Yes.
Sijui niseme kumwattack au niseme yani niseme kuweka wazi kwamba Diamond vitu anavyovaa sio vyenyewe.
Kuweka wazi, yes.
Yani ni copy.
Yes.
Kwamba kuna ile Waswahili watoto wa mtaani wanasema hiyo cheni yako ni original, lete tuweke malimao. Kimwagiwa malimao shughuli ishakwisha. Sijui unaelewa. So ni account ambayo siku zote imekuwa ikipost hivyo vitu, na hata ukipita kuangalia account hii utagundua ni account ambayo sio Diamond peke yake, kuna watu maarufu wengi sana ambao wanapostiwa wakiwa wamevaa vitu vinavyofanania na vile original, lakini ni fake. Sawa? Na hii yote ni kutaka kuthibitishia umma kwamba hawa watu sio kwamba wana hela kiivo.
Fake, yes.
Hapana. Lakini sio siku zote kwamba wanaposti watu ambao wamevaa fake. Naona Wizkid hapo wanamsifia. Saa yake ya pesa ndefu. Naona watu wengine tofauti tofauti. Yaani sio kwamba wanakosoa peke yake.
Umemwona mpaka 21 Savage.
Ya, wapo watu wengi, yani watu maarufu. Sijui unaelewa, watu maarufu duniani. Wao wanaangalia upande wa saa tu. Upande wa saa tu wao ndo wanaangalia.
Upande wa saa tu, yes.
So Diamond Platnumz hii si mara yake ya kwanza kuonekana kwenye hii page. Na yeye huwa haonekani akiwa amevalia hizo OG. Yaani ukiona wamemposti hao na wanadadavua, sio kwamba wanaacha.
Kuna jambo. Yes.
Wanaelezea kabisa kwamba original yake iko hivi, fake yake iko hivi. So unaona hii alovaa ndugu yetu, hii iko hivi na hivi na hivi, lakini yenyewe inatakiwa iwe hivi na hivi. So Diamond Platnumz hii page anaijua vizuri, maana si mara ya kwanza kumkagua kagua kama hivi.
Inaitwa Fake Watch Booster, imemtuhumu Diamond Platnumz kwa kuvaa saa feki aina ya Patek Philippe Nautilus 5711, sijui kama nitakuwa nipo sahihi kuitaja hivyo, ambayo original yake Patek Philippe Nautilus Carbon by DW ina thamani ya dola za Kimarekani 190,000.
Ya, uko sawa? 90,000.
Umeelewa? Kwa mujibu wa peji hii wanasema saa ya Diamond ni feki kuanzia muonekano, size, dial ya saa, flame ya ndani, dirisha na tarehe. Na amini dirisha la tarehe lina muonekano tofauti, pambo la juu na mikanda feki. Mpaka sasa Diamond hajajibu kuhusu tuhuma hizi na hajamtaja aliyemuuzia saa hii kama labda kuna mpango wa kuirudisha na vitu kama hivyo, labda huenda labda mwenyewe alikuwa anajua kwamba kanunua kitu gani.
Sasa mimi nikipata kama hiyo ya Diamond mbona magoli tu.
Hata mtu akikwambia sio original atajua wenyewe.
Asa mimi najali wala nini? Sijali wala nini. So imekuwa kama hivyo. Naona hata hii original ambayo kwenye hii page wameipost haina hayo mambo ya kung'ang'aa.
Yes.
Yenyewe iko plain yani. Sema ukiangalia tu kwa macho yani. Kama kweli original ndo hii huku, baba umepigwa hilo pambo. Umepigwa mzee wangu.
Yes, yani hata ukiangalia kwa macho kuna kautofauti kapo. Yaani utofauti tu wa nje unaonekana.
Unaona kama ni tofauti kabisa. Au hii ya Diamond ni toleo la kike, maana hii ina marembo ya kike kike ya kung'ang'aa.
Sasa wao hawajasema tu hakika, wamesema nini feki, yani sio original. Sasa hapa kilichokuwepo ni kwamba Diamond alikuwa sisi hapa ndio tuzungumze kwamba inawezekana alikuwa anafahamu, umeelewa, au alikuwa hafahamu, lakini pia yeye anaweza akaja akasema kwamba kwani mimi niliwahi kusema ni original.
Anyways, naona hapa kwenye hii page naangalia comment. Kuna mtu kasema Waafrika hawajali kuhusu hilo. Wenyewe wana hela zao original benki wanatumia kwenye vitu vya ukweli. Lakini kwenye hilo sijui saa sijui nini hawajali wala nini. Anasema kuna mtu mwingine anaitwa Lil Wiz Williams, yeye anasema The same guy they are comparing with Wizkid and Davido. Yani huyu ndo yule yule mnayemfananisha na Wizkid na Davido, akiwa na maana kwamba hawa watu wanavaa vitu original, alafu yeye ndo anakuja kuvaa vitu fake, alafu bado mnamcompare na huyu atakuwa Mnigeria huyu.
Original.
Na hii ni page ya Nigeria hii.
Page ya Niger, yes.
Lakini pia nimeona mwingine sasa, wahala wahala ni matatizo ujue.
Yes, ah, yes.
Yeah, wahala, yeah.
Ngondo maana yake kumbe wahala wahala.
Wahala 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 matatizo yani.
Wahala.
Kila mtu anasema la kwake. Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini kuna mwingine anasema kama unachokisema wewe kwamba yani unaweza ukasema kwamba hii saa ni fake kutoka tu kwenye muonekano wake. Yaani ukiangalia tu unaona kabisa hii saa ni fake. Kwa sababu pale si wamecompare na original yenyewe, wamekuwekea fake pembeni, original pembeni. So you can say it, hii ni fake, hii ni original. Lakini mimi ningepita nazo zote tu, yani nikaona tu mbona magoli.
So wao walichokiweka thamani, of course ndio hiki ambacho tumekizungumza, dola za Kimarekani 190,000. Umeelewa sijui. And hii saa kwa labda kwa wale ambao labda hawafahamu ni kwamba labda Diamond alivaa wapi, ni kuna zile picha zake ambao kavalia suti nini, umeelewa sijui. Kuna saa fulani, Kuna saa fulani pale inaonekana, umeelewa?
Utaziona hapo.
Yaani kwa kama wasingeweza kutufumbua macho tusingejua chochote kutokana na the way ambavyo tumemzoea msanii wetu, umeelewa? Ni mtu ambaye huwa anajisifu sana kwamba anavaa vitu vya gharama, umeelewa sijui. Na ni
Unaweza ukakuta hata fake yake uigusi bei, mzee wangu.
yaani kwamba ndio feki, lakini wewe sasa kuifikia napo ni mzozo.
Lala.
Hem, tuizungumzie Sarafina kwa hii page kuwa inafanya vitu kama hivi, labda haiwezi kutengeneza, labda naweza kusema labda maybe kumshushia watu mashabiki, kumshushia CV mtu.
Kwani wewe unavyomuongelea hapo Diamond utamshushia CV? Yaani ndo maisha, yani na hiyo ndo showbiz. When it comes to famous people, yani hayo ndo maisha yao ya kila siku. Kama unajua umenunua kitu fake, unajua tu, imagine wewe ni mmoja, kuna billions of people huko ambao wengine hawajui kama hiyo ni kitu uliofanya ni yenyewe au sio yenyewe, wengine wanajua. So anategemea feedback kama hizo.
Na pia tuangalie upande wa hiki ambacho unakifanya, labda kina faida yoyote kwa watu maarufu, au hii page kuwa inafanya vitu kama hivi, kuangalia
Nani? Hamna, yani kama mimi nikinunua saa yangu fake, si ndo nimejikokota nimefikia hapo kwamba nataka tu kwanza. Watu wa zamani walikuwa wanaangalia jua, ujue. Wanaangalia jua, sasa hivi saa 9. Na ukiangalia kweli kwenye saa 9 kweli.
Service ngapi? Yani
Kwa so issue hivi ni vitu fulani luxury.
actually is like
Lakini pia kwa mtu ambaye anatunza brandi, haya mambo ya feki feki unajua, yani sawa sawa umwambie Makonde sasa hivi perfume alizonunua zile nyingi ni watu tu wametulia zao kule kunaitwaje kule Vingunguti, let's say, wakatengeneza zao utuli wameuweka kwenye yale madude, yeye ananunua.
ni kama
Yani doesn't make sense. Ila sasa ukishachagua maisha ya showbiz lazima uwe mtu fulani expensive. Unajua showbiz kila mtu anataka aonekane expensive.
Yes.
Kwa hiyo ikitokea mtu anasema this is fake, lazima imdisappoint mtu, kwa sababu kuna namna watu watakuwa hawana trust na wewe.
Disappointing.
Unaona hapa tunakuja kusema si mara ya kwanza Diamond Platnumz anaambiwa kwamba amevaa saa fake, kwa sababu tayari waishaanza kumfuatia. Kwa hiyo mimi nikija kuona nasema kawaida yake huyo, mara ya kwanza walivyomwambia.
Kawaida yake.
Lakini sasa Wizkid sasa hivi tutampraise, Davido tutampraise kwa sababu tayari tumeonyeshwa hey, hii saa ni original na bei yake ni ghali kweli kweli. Sasa utakuja kuona yani automatically una set standard kwamba we Diamond amgusi Wizkid kwa sababu ya saa, imagine. Lakini
So si hii tunaweza tukamaliza kwamba kwa mwanamuziki kama Diamond anakuwa ana deserve yani sio kitu kizuri sana kuvaa vitu ambavyo
sio kitu kizuri.
sio kitu kizuri kama ulivyosema, kwa sababu kuna mtu kama kuna comment ulisema kwamba ndio huyo ambaye wanamfananisha na Wizkid na Davido.
Exactly. Ndio nilichokuwa namaanisha. Yaani kwamba hii inaweza ikamfanya anachokifanya kwenye muziki watu wasione kama kina mafanikio kwake, kwa sababu anavaa vitu feki. Unaona watu wanaenda extra miles, wanaweza wakakwambia amepanga. Mtu gani unaingiza pesa umepanga, jenga nyumba ya ndoto zako. Wakati kina Davido unaona wana mijengo huko wana nini, Which is huwezi ukajua background zao. Akina Davido wametokea familia za kitajiri, mtoto wa Tandale Nasib.
Yes.
Unaanza kumwambia mtoto wa Tandale sasa hivi ashushe mention huko sijui wapi. Yo, it's not fair.
Yote kwa yote, mwanafamilia wa Rick Media, una nafasi nzuri ya kuweza kutuambia chochote kuhusiana na ile sakata la msanii Diamond Platnumz kutuhumiwa kutumia saa feki, na moja kati ya platform ambayo huwa inachunguza saa ambazo wanavaa mastaa watu maarufu. Mimi naitwa Charming Charles, of course nilikuwa na Sarafina Jerry.